Licha wengi kutarajia mechi ya kukata na shoka kati ya mabingwa watetezi Kenya Prisons na Rwanda Revenue Authority, mambo yalikuwa tofauti. Hii ni baada ya Prisons kuchukua uongozi wa mapema na kuendelea vivyo hivyo kabla ya kunyakua seti ya kwanza kwa alama 25-14. Katika seti ya pili Rwanda walijipata pabaya, kwani Prisons waliimarisha mchezo wao na kushinda seti hiyo kwa alama 25-9. Mambo yalikuwa vivyo hivyo katika seti ya tatu ambapo wasichana wa nyumbani walishinda kwa alama 25-11. Baada ya ushindi huo, wengi sasa wanatarajia Prisons kufuzu fainali kwa mara tatu mfululizo.
Tumebakisha step moja tu tufike finali, na nataraji kwamba hata kwa nusu finali tutaweza kucheza katika hali hiyo hiyo.
Sisi timu yoyote tu, ikuwe Pipeline, ikuwe FAP, ikuwe Algeria, timu yoyote tu tuko tayari kukutana na mtu yoyote.
Katika mechi ya kwanza FAP kutoka Demokrasia ya Kongo ilinyuka Steph Ote ya Madagascar kwa seti 3-0 za 25-15, 25-20 na 25-11 na kujikatia tiketi ya nusu fainali. Mechi ya tatu kati ya Clef ya Algeria na Mafolofolo ya Botswana ilikatizwa kwa muda baada ya kupotea kwa nguvu za umeme. Mechi hiyo ilikuwa imefika seti ya pili baada ya Clef kushinda seti ya kwanza kwa alama 25-15. Joel Omoto, KTN Michezo.